Mpira umetamatika. Sifli bin sifli. Young Africans sifli, pamoja na Waarabu sifli. Pole sana.
Mpira kaka.
Mpira umekuwaje?
Yani that is a football. This is a football. Kuna kupata, kuna kusuluhu, kuna kukosa. Na sisi hatujafungwa. Yaani unaponiambia mimi ninashangaa sana mnavyoanza, yani haraka haraka tu pole kaka. Sasa kwa pole nimefanyaje?
Young Africans ameshindwa kuvuka hatua ya robo finali.
Mimi sijafungwa.
Yalikuwa ndo malengo hayo?
Nani, kwani siwezi kuja ofisini kaka tukazungumza labda?
Tungezungumza tu baada ya mpira kutamatika. Tulikubaliana tutazungumza. Mbona kama umechoka sana ndugu yangu? Hii safari ya kwenda wapi ukitoka hapa Uwanja wa Taifa? Najua unaenda nyumbani wapi?
Waelewe tu hivyo hivyo nenda nyumbani. Kwani kuna mtu anaishi hapa ndani? Hapa sio kwetu.
Safari itakuwa ndefu.
Hapo unakuja na kuondoka. Waelewe hivyo hivyo. Watu wengine wa Mbeya, achana nao.
Kama safari itakuwa ndefu hivi.
Kawaida ndio mpira. Ndio mpira, ila niwaombe tu watu fans wangu wa mtandao kwenye Instagram yangu labda na TikTok huko na ninapoishi mtandao kidogo nasumbua network. Na za hizi siku mbili tatu labda wasipo wawe na wavumilivu, kwa sababu unajua matokeo haya kaka, yani mimi nilikuwa siamini, yani sikuamini kama nitakutana nao, lakini kutokana na ubora wa timu yangu niliamini kabisa huyu tunamtandika. Na yeye sio kwamba akashangilia, yani yeye kashangilia kufuzu malengo yake. Lengo lake ni kuja kutafuta suluhu, ndio maana kalala lala pale, kafanyaje, mwisho wa siku kaibuka na matokeo ambayo yamekuwa na faida kwake. Lakini ndio mpira, mimi naamini msimu ujao utarudi tukiwa bora zaidi, chini ya uongozi wa rais wetu wa Young Africans Engineer Hersi Said na makamu wake Arafati Haji pamoja na benchi la ufundi.
Tuamini kwamba gusa achia twende kwao ndo imeishia hapa.
Tumefungwa. Yani hapo wewe ndio unanitafuta ka kitu, yani kuna ka kitu kama unakatafuta tafuta hivi.
Mzee wa kigelegele. Sio malengo. Kwani ndo malengo ya Young Africans?
Haya, gusha nani, gusa achia twende kwao. Haya, inaanzaje kuisha labda kwa mfano? Gusa nani? Yani hiyo bado inaendelea.
Gusa achia twende kwao. Itaendelea kama kawaida.
Kama kawa. Yani ila yani mimi siku, yani unajua mimi sikuelewi yani.
Mimi nakuelewa.
Sasa
Mimi nakuelewa ndio maana nakupa pole.
Mimi Yesu pole. Mbona niambia hongera.
Hongera ya nini?
Fungwa.
Hongera kwa kutokufungwa.
Asante.
Hivi kwa namna ambavyo umeutazama mpira, Young Africans amekwama wapi paka ikapelekea kushindwa kupata goli?
Kichwa kinauma.
Pole sana.
Yaani ujue
Kile kigelegele leo nitakisikia kweli? Kile kigelegele.
Kawaida, kawaida, kawaida.
Naomba hata kidogo basi.
Nitakuja ofisini kaka.
Hata kidogo.
Nitakuja ofisini nitazungumza kaka. Nakuomba samahani sana. Nitakuja ofisini.
Lakini performance ya Young Africans umeionaje kwenye mchezo wa leo?
Performance nzuri, wamecheza vizuri na nadhani nikija ofisini nitakuchambulia vizuri zaidi.
Hakuna kulaumiwa.
Hamna. Hamna kaka, network haiko vizuri please.
Safari itakuwa ndefu.
Yaani issue kwani kuna mtu anaishi humu ndani? Haya, hebu nionyeshe. Haya, kuna chumba cha nani hapo ndani hapo? Yaani ukija hapa lazima urudi nyumbani. Hakuna urefu, hakuna ufupi. Ndio kawaida ile, ingawa
Unawaambia nini mashabiki wenzio wa Young Africans?
Mashabiki wa Young Africans niwaambie tu, tukifungwa ni Yanga, tukishinda ni Yanga, tukipata matokeo mazuri ni Yanga. Kwa hiyo yote kwa yote, we are Young Africans, daima mbele nyuma mwiko. Asante.
Mwakilishi aliyobaki ni Msimbazi kwenye mashindano ya Afrika.
Mimi mambo ya Msimbazi jamani, mnaniletea mambo ya Msimbazi ya nini?
Msimbazi ya nini? Mtu yuko shirikisho?
Mtu yuko shirikisho.
Watani zenu.
Mimi
Mbona
sio ananiambia tu sijui
Yaani unaonekana kama uko sawa vipi?
Mimi wewe unione kama nimechangamka au?
Hujachangamka, sijakuzoea hivi.
Wewe unataka nifanye nini?
Piga kile kigelegele.
Na nimekiomba sana hicho.
Kipige nikusikie.
Yaani mimi nimechangamka, niko vizuri.
Piga kile kigelegele nijue kweli umechangamka. Maana mimi ukipiga kile najua umechangamka.
Leo nisema hapa nilikuwa kama pamekaba hapa.
Hivi kipige basi.
Kuna kitu kama kimekaa hapa yani.
Kwani ulimi si ndio unafanya hiyo kazi?
Nikifanya sasa kitoki kile.
Kipakome juu nakiona.
Unaona sasa?
Rich.
Yaani wewe kasura kako.
Kwani nyewe wenzetu hamnaga uzalendo?
Uzalendo umekuwaje kwani?
Yaani sisi wote ni wazalendo wa Tanzania. Ukifungwa we Yanga, na ukifunga we mzalendo, ukishinda mzalendo. Onyesheni basi na nyewe uzalendo wenu jamani, eh?
Nyinyi ni wazalendo, si ndio mnawaita wenzenu mwaka robo?
Unaona sasa? Yule yupo shirikisho, mimi niko klabu bingwa. Hilo jina linamfaa.
Tofauti.
Jina linamfaa. Mimi nilikuja kwa malengo ya ku qualify kwenda robo finali. Si ndio? Ila kilichotokea mpinzani amekuja kwa mbinu za kujipanga kutafuta pointi moja tu. Unaona, ila mimi nilikuwa natafuta pointi tatu. Kwa hiyo kilichotokea yeye kani timing, time nini ile kwa wanasemaga
Kulia timing.
Yani ya sio kulia, sasa hapo ukiongea kulia timing kama unanikandamiza, yani mbinu zake yani zimefanikiwa.
Amefanyaje?
Kwa hiyo yani kafanikiwa kwa ajili ya mbinu.
Amefuzu nyumbani kwako.
Hayo sasa hilo si linajulikana sasa mpaka uniambie jamani. Hilo linajulikana tu. Unaona?
Inajulikana kwamba amefuzu nyumbani kwako.
Sasa yani sio mpaka uliongee. Yani kuna Jamani.
Ila unakubali.
Yani sisi hapa
Kunyoshi maneno tatizo, yani una nani kigelegele sijakuzoea hivi.
yani timu imecheza vizuri na tumelizika sisi kama wananchi, kwa sababu kama tu
Wananchi hamjagombana, hamjafanya chochote.
unaona vineno vyako vya uongo uongo.
Kwani mmegombana huko ndani?
Unaona ulivyo?
Ongea ukweli, mmegombana
Yani panajifanya kama tuko pamoja. Sisi hatuja sisi
au umelia?
dada, hatujagombana, sisi ni mashabiki wa staarabu duniani. Na naomba hata ile tuzo ya shabiki mstaarabu bora tupewe sisi, kwa sababu sisi hatujagombana na mtu wala hatuja nani nini hii.
Hamjavunja viti.
Haya, wale wanaongoa viti, vile viti vinafungwa na screw. Ukikitoa kile kiti kinabaki bomba. Au wenzetu wamezoea kukalia bomba labda. Kwa hiyo watu waache sisi.